Karibu kutazama taarifa zetu hapa G24 Swahili. Tulionayo ni taarifa inayosema Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa limeidhinisha azimio linaloyahimiza mataifa duniani kuchukua hatua za kupambana na chuki za kidini zinazochochea ubaguzi. Pendekezo la azimio hilo liliwasilishwa na Pakistan baada ya kisa cha kuchomwa hadharani kwa kitabu kitakatifu cha Waislamu cha Qur'ani kilichotokea hivi karibuni nchini Sweden na kuzusha hasira miongoni mwa waumini wa dini hiyo duniani. Kwenye kikao cha baraza hilo kinachoendelea mjini Geneva, Uswizi, mataifa 28 yamepiga kura za ndio kuidhinisha azimio hilo, huku nchi 12 zikipinga na nyingine 7 zikijizuia kupiga kura. Chini ya azimio hilo, mataifa ulimwenguni yanatolewa wito wa kuzipitia upya sheria na kuziba mianya inayoweka vizingiti vya kushughulikiwa kwa matendo yanayochochea chuki za kidini. Hata hivyo, azimio hilo linapingwa vikali na mataifa mengi ya magharibi yakiongozwa na Marekani yanayosema linatishia uhuru wa watu kujieleza. Huko Tripoli, balozi wa Urusi nchini Libya ametahadharisha kuhusu kuenea silaha za nchi za magharibi zinazotumwa kama msaada kwa serikali ya Ukraine katika bara la Afrika na kusisitiza kuwa huenda silaha hizo zikaangukia mikononi mwa makundi yenye misimamo mikali na ya kigaidi. Balozi wa Urusi nchini Libya amesema swala la utoroshaji wa silaha kutoka Ukraine hadi maeneo mengine ya dunia limekuwa dharura ya kipindi hiki cha sasa na linaonekana katika baadhi ya maeneo ya dunia. Balozi huyo ameongeza kuwa nchi yoyote ambako serikali haidhibiti hali ya ndani inaweza kuwa njia ya kusafirisha na kutorosha silaha, na hatari kama hiyo ni jambo linalowezekana. Balozi wa Urusi nchini Libya ameongeza kuwa silaha hizo zilikuwa zikihamishwa na kutoroshwa wakati wa machafuko ya ndani nchini Libya. Hapo awali, rais wa Nigeria alifichua kuwa sehemu ya silaha ambazo nchi za magharibi hutuma Ukraine kwa kisingizio cha vita na kukabiliana na Urusi zinatoroshwa na kupelekwa barani Afrika. Hadi sasa Washington na waitifaki wake wa magharibi wameipatia Ukraine silaha na zana za kijeshi zenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 100. Katika hatua ya karibuni, Marekani imepanga kuipatia Ukraine shehena kubwa ya mabomu ya vishada katika fremu ya kifurushi cha msaada wa silaha wenye thamani ya dola milioni 800 kwa serikali ya Kiev. Marekani, Uingereza na washirika wa kimataifa wazindua mpango mpya wa usalama kwa Ukraine. Marekani, Uingereza na washirika wa kimataifa wamezindua mpango mpya wa usalama kwa Ukraine wakati wa mkutano wa NATO jana Jumatano. Mpango huo umeandaliwa ili kuilinda nchi dhidi ya mashambulizi ya siku za mbele wakati Kiev inajitahidi kuelekea kupata wanachama wa muungano huo. Matarajio ya ulinzi wa muda mrefu kutoka kwa wanachama wa muungano wenye nguvu wa kijeshi duniani yanakuja siku moja baada ya Rais Volodymyr Zelensky kulalamika kuwa si vyema NATO kukataa kumpa ukaribisho au ratiba kwa Ukraine kujiunga na muungano huo. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alifungua mkutano wa kwanza wa baraza la NATO na Ukraine siku ya jana Jumatano na kumkaribisha Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kama watu walio sawa. Stoltenberg amethibitisha tena kwamba washirika wa NATO wamesimama pamoja na Ukraine katika mapambano ya kishujaa kwa ajili ya uhuru na utaifa. Muungano una nia ya dhati kuipatia Kiev msaada zaidi wa kijeshi kupigana na Urusi, lakini haijatoa muda maalum kuhusu wanachama wake. Mpango huo ni sehemu ya juhudi za NATO kuileta Ukraine karibu na uwezekano wa kujiunga na muungano wa kijeshi bila ya kujiunga kiukweli. Jumanne wiki hii viongozi walisema katika waraka wao kuhusu mahitimisho ya kwamba Ukraine inaweza kujiunga wakati washirika watakapokubali na masharti yametimizwa. Zelensky jana Jumatano amesema kuwa matokeo ya mkutano wa Lithuania yalikuwa mazuri kwa jumla na kukaribisha misaada mipya ya kijeshi kutoka kwa washirika. Ukraine imekuwa ikisukuma kukubaliwa haraka kuwa mwanachama wa NATO wakati ikipambana na uvamizi wa Urusi ulioanza Februari mwaka 2022 ambao umeua maelfu ya watu na kuwakosesha makazi mamilioni ya wengine. Watu 6 wamepoteza maisha yao kwenye maandamano ya Azimio la Umoja ya kupinga hali ngumu ya maisha nchini Kenya. Wakati huo viongozi wa upinzani wa Azimio la Umoja wametangaza maandamano mengine wiki ijayo. Kwa upande wake, polisi wameyapiga marufuku maandamano ya jana Jumatano na waliopatikana barabarani walikamatwa. Upinzani unapinga sheria mpya ya fedha inayowabinya Wakenya kwa nyongeza ya kodi zinazonuia kuiongezea serikali pato. Tayari kesi kamili inasubiriwa kuanza baada ya Mahakama Kuu kuamuru kuwa utekelezaji wa sheria hiyo usitishwe kwa muda. Watu 6 wameuawa kwenye maandamano katika kaunti mbili nchini humo. Watatu walipigwa risasi hadi kufa mjini Kitengela na mwingine aliuawa Emali. Wengine wawili walipoteza maisha yao mtaani Mlolongo. Akizungumza akiwa jijini Nairobi, kinara wa ODM Raila Odinga amesema kuwa watashinikiza serikali hadi pale Rais William Ruto atakaposikia kilio cha wananchi. Raila Odinga aliwashukuru Wakenya waliojitokeza kuandamana hata baada ya polisi kuwanyima vibali vya kukutana. Mwisho wa taarifa zetu kwa leo. Zaidi tembelea tovuti yetu www.g24tv.com. Instagram, Facebook na Twitter tutafute kwa G24 Swahili.